Ndugu wa Tanzania, leo niko hapa kuweza kuzungumza na wewe mtazamaji wangu kwamba tupo location ya shoot movie yetu ya Kanjibai, lakini leo nimeamua kuwa surprise kwamba tunapokuwa mazingira ya nyumbani, tunapokuwa mazingira ya kawaida, hizi ndizo shughuli zetu pekee ambazo zinaweza kutuwezesha kupata riziki, kwa sababu tunapoingia location inabidi tu tumeingia, tumeshakula tayari, tumeshajipanga na vitu vya vichache, tumeshajipanga na vitu vya kazi. Kwa hiyo unaweza kama unaniuliza kwamba pesa tunapata wapi labda. Kwa hiyo leo nimeamua kusurprise kukuonesha kwamba ni jinsi gani sisi kama sisi tunaweza tukajikita katika utafutaji, kama unavyoweza kujionea hapa kwamba tupo katika ususi. Hizi ndizo shughuli zetu za kipekee ambazo tunajipatia riziki. Lakini nisingependa kuzungumza mengi, ningependa kukutaarifu kwamba mtazamaji wangu, mfuatiliaji wangu wa sisi Mwaya Production, naomba ukae tayari, naomba ukae mkao wa kula kwa kujiandaa kuipokea series yetu ya Kanjibai episode ya pili. Kwa hiyo nakutayarisha wewe mtazamaji wangu, mfuatiliaji wangu kwamba Kanjibai episode ya pili itaachiwa muda wote kuanzia hivi sasa. Kaa tayari kuweza kujionea matukio yaliyosheheni ndani ya filamu yetu pendwa ya Kanjibai. Na leo nikiwa na Princess Tifa hapa katika ususi, nilikuwa namtengeneza binti yangu hapo wa kike, binti yangu kipenzi changu, kuweza kujua kwamba au kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa sawa. Tifa, una chochote cha kuambia? Hmm? Tumbo linakuuma. Jamani, Princess Tifa leo anakuambia kwamba tumbo linamuuma. Kwa hiyo leo namaliza kumsuka, tunamfanyia matibabu ya tumbo lake anaweza kumsumbua, ila yote kwa yote hatuna budi kusema kwamba asanteni mmetufuatilia. Mungu awabariki. Bye bye.